Alright, so live and straight up kabisa kutoka hapa Camon 16 Premier katika duka la Tecno. And tupo hapa ili pia kupatia habari zote za Refresh leo, na kutoka Bongo, story ya kwanza ambayo tunayo ni tupo na Akida. Maybe ngoja nifanye hivi ili muweze kuniona vizuri, you know? Yeah, so tupo na Akida and huyu bwana ni mwekezaji mpya naweza nikasema katika tasnia ya burudani hapa nchini, and ana record label yake ya Akida OG Entertainment. Pengine inaweza kuwa ni mara ya kwanza pia unamsikia, lakini tumeamua leo kumleta kwenye Refresh kwa sababu tuna maswali wengi sana kwake na mengi tungependa kutufahamu. Akida ni mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza kwa wasanii kama Nai, Rhino pamoja na Mkali Wenu na wengine wengi ambao watakuja probably huko mbeleni, lakini for now tunawatambua hawa watatu. Lakini swali la kwanza kabisa linakuja hapo kwa Rhino. Hapa katikati kumekuwa na mvutano mwingi sana kuhusiana na timu ya The Mafik, imekuwaje, imevunjika, imekuwa vipi? Lakini since leo tupo na wewe na tunajua umemsign Rhino, tunataka tujue majibu kutoka kwako. Umemsign Rhino as an artist na vipi kuhusiana na The Mafik alipotokea au ambapo tulikuwa tunamfahamia, kwa sababu maana yake ina maana ana mikataba miwili sasa, sio? Kwa sababu alikuwa The Mafik alafu sasa hivi tena umemsign wewe. Imekaa vipi?
Rhino ndio nilianza kumjua kwenye The Mafik, lakini Rhino kama Rhino nimemchukua yeye kama yeye. Nimemchukua kama yeye Rhino kama yeye, kwamba hayo mambo mengine ya mikataba ndio Rhino yuko ndani ya mkataba. Hapa Rhino ana mkataba ndani ya Akida OG. Ndio.
Inakuwaje sasa anaweza kuwa na mikataba miwili sehemu mbili tofauti?
Sidhani kama ana mkataba mwingine, maana yake hayo niliyahoji kwamba kumuuliza una mkataba si mwingine, akadai kwamba hana mkataba wala hana management. Ndio maana nikamchukua kumsaini katika kampuni ya Akida OG.
Rhino sasa hivi tumtambue kama ni mmoja ya memba ambaye anaunda Akida OG na wala sio The Mafik.
Rhino sasa hivi kwa Akida OG Entertainment. Kwa hiyo ukimuongelea Rhino unaongelea Akida OG Entertainment. Ndio.
The Mafik ishakufa.
Sitaki kujua kama imeshakufa, lakini Rhino kama Rhino sasa hivi kwa Akida OG. Kwangu mimi lengo kubwa ni kufika mbali, Rhino kufika mbali. Unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa. Msanii kama msanii anaweza kuwa anatafuta management, akakutana na meneja. Meneja amekutana naye meneja uchwara, meneja hana tamia, meneja anaomba hata nguo za msanii kuvaa, alafu fikiri meneja huyu atakupeleka mbali. Kumanage msanii unatakiwa kwanza uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, kwa sababu kama unavyojua wasanii huwa hawali kwa mantilie. Wasanii hawapendi kutembea kwa miguu, wasanii hawapendi kupanda daladala. Msanii cha kwanza ukikutana naye anakuambia nataka gari, nataka nyumba Masaki. Kwa hiyo sasa meneja kama meneja una hata 100, meneja utembea kwa miguu, unaweza kumnunulia msanii gari. Kwa hiyo hapo kwa Akida wote wanachukua gari. Rhino ana gari sasa hivi, Mkali Wenu ana gari. Kinachofuata sasa hivi ni naye kupata gari, na wao huyo mwingine anofuata watapata gari. Lengo na madhumuni kwamba wasanii waishi vizuri. Mimi Akida OG sipendi kwamba nina msanii afa anatembea kwa miguu. Hawezi. Haiwezekani kwa Akida OG msanii atembee kwa miguu. Hakuna kitu kama hicho.
Alright, so tumemsikia mwenyewe Akida akizungumza kuhusiana na Rhino. Just so you know, ni msanii sasa hivi wa Akida OG Entertainment. Tuitambue hivyo. Lakini ukiachana na hivyo, tuna story nyingine pia. Wengi sana wanaekea maswali na wanaekea alama ya kuuliza the fact kwamba umemsign Nai katika record label yako. Nai ni msanii ambaye ameanza juzi tu na recently ameachia kazi moja tu, ila the fact kwamba ametoka tu na tayari ana record label na msimamizi na mtu ambaye anawekeza katika muziki wake imetengeneza maswali mengi sana, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao tunawafahamu which hawana record label na wamekuwepo kwenye industry for quite some time. Sasa za chini ya carpet tulizozipata kutoka kwa walimwengu ni bwana nyie ni mtu na mpenziwe na kwamba wewe ndo shemeji yetu. Sasa hizi stories zina ukweli?
Kwanza ujue kwamba mimi naitwa Akida OG, nina wake wawili wanaopendana, wanaoelewana. Nai kama Nai ni msanii tu. Na kuna kitu nilikiona Easter. Siku ya kwanza kabisa naye amefika hapa kwangu, natambulishwa, maana naye mimi nililetewa. Nililetewa huyu ni msanii anaweza. Siku ya kwanza amefika wakaomba tupige picha.
Ile picha ya siku ya kwanza kabisa ndio ikazagaa kwenye mitandao kwamba Akida anatembea na Nai. Sasa nakuuliza msanii, siku ya kwanza unakutana na huyo mtu, unawezaje kutembea naye? Hakujui, mjui. Anatambulishwa tu, mnapiga picha, siku ya tatu yake picha iko mitandaoni, Akida anatembea na Nai. Hivi inakuingia akilini kweli?
Inanichanganya, ndio maana nimeamua kukufuata.
Basi ni wale ambao wanaongea ongea kujaribu kupotosha kile ambacho mmekusudia kukifanya. Sisi tuna mambo makubwa, tuna malengo mazuri. Kwa hiyo binadamu hawapendi hayo malengo mazuri, wanapenda kwamba kuona watu wanaharibikiwa. Na hichi ndicho ndio kinachojengwa kwamba Nai aharibikiwe, asisaidiwe na Akida. Mimi nasimama kwenye msimamo wangu kwamba mimi nitamsaidia Nai na ninataka Nai jina lake liende mbele, na katika watu ambao nitawapigania, Nai nitampigania mpaka aseme mwenyewe kwamba bana bosi, mimi inatosha. Lakini Nai mimi nitampigania aende mbele, kwa sababu nilichogundua kwa Nai ana kipaji ila amekosa uwezo wa kuendelezwa. Mimi nitamuendeleza. Kwa hiyo haya masuala ya sijui mapenzi sijui nini hana nafasi kwenye. Kwanza mimi nikikaa kwenye masuala ya kumsaidia mtu siangalii hivyo. Mimi nina wafanyakazi wengi wengi sana, na wengi wao ni wanawake na ni warembo, ni wazuri. Utatembea na wangapi au utawataka wangapi? Mimi kwenye kazi ni kazi tu. Masuala ya mapenzi sitaki kusikia hizo habari. Kwanza na mapenzi na kazi waendagi. Na ofisini kwangu mimi popote pale, acha mimi, hata wafanyakazi wangu mimi hawaruhusiwi kufanya hivyo vitu.
Familia huko nyumbani, wake zako, hili wanalisikia, wanalizungumziaje?
Wake zangu wananisupport vibaya mno na wanajua masuala haya ya mitandao, lazima kuna vitu kama hivi vitakuja, kwa sababu na wenyewe wako kwenye mitandao. Kwa hili swala la OG anatembea na Nai nini, yale walishajua kama vitatokea kama hivyo, walishajua kwa sababu Nai sio wa kwanza kuongelewa. Walishagusia kwa mtu mwingine ambaye sitaki kumtaja, lakini wakagundua kwamba hakuna hicho kitu. Kwa hiyo binadamu kuongea, ndugu yangu, huwezi kuacha kuongelea. Yani mpaka siku unakufa au utaongelewa.
But either way, my people, asante sana. That's it for today. Na hicho ndicho ambacho tumekuandalia leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Hope you enjoyed. Lakini nakukumbusha tena, hapa nipo katika duka mojawapo la Tecno ambalo linapatikana hapa Mlimani City, na tuko hapa special kabisa kwa ajili ya Camon 16 Premier. Of course, kama utazama Refresh kuanzia mwanzo, tulikuonesha the way it works, features ambazo zipo ndani. Ni moja kati ya simu bomba kabisa, ina fingerprint ya pembeni, ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Kamera yake ya mbele ni ina kamera mbili mbele, kwa hivyo ina uwezo mkubwa sana wa kupiga picha. Una uwezo wa kupiga picha kama ni usiku, hata kwenye giza unapiga picha, picha inatoka kali. Kwa hivyo kwa wale wana wa bata, Camon 16 Premier ndio chaguo lako. Kwa hivyo make sure you grab one and then you thank me later, kwa sababu pia kuna zawadi nono ambazo zinatolewa. Make sure kwamba unanunua simu yako. As soon as unavyoenda kununua Camon 16 Premier, una zawadi yako ambayo pia itaambatana na simu yako. Kwa hivyo zawadi ni nyingi sana, kuna Bluetooth speaker, kuna kofia ambazo zinatolewa, kuna mito, kuna chupa, kuna headphone, kuna smartwatch. Kwa hivyo yote ni kupitia Camon 16 Premier. Make sure you grab ya kwako. Narudia tena, nenda kanunue Camon 16 Premier. Huu ni msimu wa holiday and we wanna flex and vibe kwenye mitandao huko na picha nzuri na kali kutoka Camon 16. Storage yake pia ni kubwa, kwa hivyo una uwezo wa kupiga picha vyovyote unavyojisikia, piga chochote kile kwa sababu una uhakika na storage yake. Lakini kabla tujaendelea, of course kupitia mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha kuwepo hapa. Lakini habari kubwa zaidi, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. It is what it is for today. Thank you so much kwa kutazama Refresh. My name is Aaliyah. Make a shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main Refresh producers CB and Dua Santana, na main editor kipindi hichi Amos. Mega shout out to Camon 16 Premier. Shukran sana na za dhati kwa kutuamini na kutupatia nafasi ya kuweza kurusha kipindi chetu leo kupitia duka la Tecno Camon 16 Premier. And yeah, we're here. Thank you so much. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV, number one channel. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.